Wanajikuta wako bize na yule adui. Ndio CCM wanachotufanyia sasa hivi. Watanzania sasa hivi tukishakuwa bize na mambo ya dini, tukishakuwa bize, Samia kapona. Tukishaanza sasa hivi Waislamu wa Kristo, sisi wenyewe kwa wenyewe, Samia kapona. Na ndio kitu ambacho Samia anajaribu sasa hivi kukifanya kwa nguvu zote. Ndio maana mnaona serikali imeruhusu hawa watu kuja kuongea mambo ya hatari kwenye nchi kiasi hiki. Ndio maana unaona wanaruhusiwa wachukulie hatua, ni kwa sababu wamewekwa, ni kwa sababu wamewekwa, wamepangwa kuja kuongea hivi na serikali haramu. Samia na mtoto wake wamewapanga waje kufanya hivi ili wao waendelee kushikilia nchi. Sasa sisi kama Watanzania, what can we do kwenye situation? Sisi kama Watanzania tunaweza kufanya nini kwenye situation ambayo sasa hivi Samia na mtoto wake Abdul wanajaribu kutuingiza kwenye vita za kidini? Sasa Watanzania, yaani hawa watu wanaichukia Tanzania kwa kiasi hiki. Yaani Samia anataka urais kwa kiasi hiki, yuko tayari Tanzania iingie kwenye vita ya kidini kuliko yeye atoke. Sasa sisi tutafanya nini? Hiki ndo kitu ambacho tunaweza kufanya. Sisi Waislamu tunajijua, hatuna shida na Wakristo. Tanzania haijawahi kuwa nchi ya kidini, hatujawahi kuwa na haya mambo. Haya mambo ya sasa hivi yanayoonekana yanaletwa na Samia.